Baada ya kukula na kushiba, sio vyema kutapikia wengine. Ndiyo kauli ya naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa viongozi wa Mlima Kenya ambao wanaendelea kumkwamilia mabegani mwake kuhusiana na ubabe wa kisiasa unaendelea kuzua tumbo joto miongoni mwao.
Hii siasa mingi ni ya nini? Uchaguzi uko mbali. Naona wengine wanasahau, wanaanza kifua kufungua, kutembea na kifua na kuongea vile wanataka. Hata kama umekula umeshiba, hapana tapikia wale bado kula chochote, watapata nafasi yao hata hawakule. Let us be humble. Let us exercise humility in leadership.
Naibu rais akisema kuwa utekelezwaji wa maendeleo utafanyika tu kwa umoja na ushirikiano, wote wakikaribishwa kuendeleza taifa hili, lakini akisema katu hatoki kutoka wadhifa wake aliopewa na wananchi.
Let us allow the president, the deputy president, those given responsibilities, tuwapatie nafasi wafanye kazi. Kila mtu achangie so that we all succeed together. Vile tulisema tu mtu asiketi pahali mwingine ameke, si hiyo tu, lakini mimi siamuki, mimi nimeketi.
Cheche za maneno zimejitokeza leo hii katika hafla ya mazishi kaunti ya Nandi, baadhi ya viongozi wakionekana kufa kupona na naibu wa rais Rigathi Gachagua kupata heshima yake kama kiongozi wa Mlima Kenya.
Kabla mwenye project ya Mount Kenya East na Mount Kenya West kwanza amalize mradi ya watu ya mlima, na mlima iliitwa mlima hata wakati ya siasa ya 2022. Profesa ni wetu na hii Riggy G Village ni yetu, kingpin wetu kule anaitwa Rigathi wa Gachagua.
Aidha, wamebaini kuwa serikali ni moja chini ya uongozi wa Rais Ruto kwa ushirikiano na naibu wake, hivyo muda huu ni wa kutekeleza maendeleo na kufungia ulimi sumu wa kugawanyisha wananchi.
But let us be united. Na ndio maana tunashukuru rais kutuleta wote pamoja. Sit down, mtuonyeshe example. Hii maneno tuliona juzi ya vijana kufanya nini, ukiona ni example ya ile maneno ilianzia sisi wenyewe kulumbana kule bunge na kutupiana maneno. Let us be leaders and we have been given opportunity because there are challenges. Let us sit down and deal with those challenges.
Hii maneno ingine hii tukae kwa nyumba yetu. Deputy President ni mmoja, rais ni mmoja. Hii maiki ndio sumu.
Maneno haya yanajitokeza siku chache baada ya baadhi ya viongozi kutoka Mlima Kenya kumtangaza Kithure Kindiki kama kiongozi wao. Fredrick Wambua, Undugu TV.